Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari namba T 938 DVQ aina ya Coaster ambayo limehusika kwenye ajali iliyosababisha vifo vya watu watano na majeruhi 10. Ajali hiyo imetokea leo mapema asubuhi baada ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo hivyo pamoja majeruhi na uharibifu wa magari katika eneo ambalo linajulikana kama Iyovu mpakani mwa kijiji cha Igalala, wilaya ya Kipolisi Ruhembe, barabara kuu ya Morogoro Iringa. Katika ajali hiyo gari namba T 938 DVQ Toyota Coaster, dereva ambaye hajafahamika akiwa anajaribu kupita kwenye kona, lori lililokuwa mbele yake, wote wakiwa kwenye uelekeo mmoja, aligongana na lori tanki ya mafuta iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Iringa lenye namba T 693 DMF, ilikuwa na traka lake namba T 586 CKKR. Huyu dereva anaitwa Shabani Hassani Kipusa, yeye ana miaka 47, ni mkazi wa Kimara. Na kutokana na ajali hiyo basi wamesababisha vifo vya watu watano na ambao ni wanaume watatu na wanawake wawili. Majina ya marehemu mpaka sasa hivi bado hatujaweza kuyatambua, tunaendelea kufuatilia kusudi tuweze kuweza kuwabaini. Lakini pia wanaume ambao ni majeruhi, watu ambao ni majeruhi mpaka sasa hizi ni watu 10, wote wakiwa ni wanaume na ambao wametambuliwa kwa majina Abi Mwasebe ana miaka 52, ni mkazi wa Mbeya; Saidi Haji Mohamed miaka 42, mkazi wa Zanzibar; Michael Kabota miaka 30, mkazi wa Sumbawanga; John William Kameta yeye ana miaka 42, mkazi wa Tabata Kimanga; Hafidhi Abdalla miaka 26, mkazi wa Maili Moja Kibaha; Dennis John Msisiri miaka 46, mkazi wa Mbezi; Alex Makongoro Mangoma miaka 45, mkazi wa Kihonda; Victor Amanyisia Mwaipopo miaka 69, mkazi wa Mbeya; Jumanne Kondo Selemani miaka 35, mkazi wa Mbagala, na mwingine hajajulikana, yeye ana umri wa miaka 25, bado hajaweza kuongea vizuri. Kwa hiyo wao wote wamelazwa kwenye hospitali ya Mtakatifu Kizito iliyoko maeneo ya Mikumi hapa, lakini kuna mtu mmoja ambaye nimesema jina lake halijafahamika amepewa referral kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi kutokana na maumivu ambayo ameyapata. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa madereva na watumiaji wengine wa vyombo vya moto hususan magari ya abiria kufuata alama na michoro ya barabarani, kwa sababu bila ukifuata hiyo basi uwezekano wa kuepusha ajali unakuwa ni mkubwa. Ukiangalia eneo lile ambako ajali imetokea kulikuwa na kona kubwa tu ambayo dereva yule kama alikuwa na utimamu wa akili asingeweza kujaribu kupita magari pale akiamini kwamba mbele yake lazima kulikuwa na gari lingine linaweza katokea wakati wowote. Kwa hiyo kutokana na kutozingatia hizo alama ndio maana amesababisha ile ajali. Anajaribu kulipita lile gari lakini ikatokea gari lingine. Kwa hiyo anajaribu kukwepa, mwisho wa siku akawa amejigonga na akawa imetokea haya yaliyotokea.
Afande, pengine sisi tuna mkanganyiko kidogo hapa, ni 10, hospitali ni 20 majeruhi.
Nimesema waliolazwa ni watu 10 majeruhi, lakini waliofika pale hospitalini, ile gari ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 28. Kwa hiyo waliokufa ni watano, lakini wote waliofika pale hospitalini ni watu 20 kwa ajili ya kupata ile huduma ya kwanza. Wengi wao baada ya kupata huduma ya kwanza wameruhusiwa, wameondoka, lakini wale 10 ndio waliobakia pale kupata matibabu na mmoja kama amepewa referral.